Upepo mkali ulivuma. Pepo hiyo ilimpelekea mzee Sayo kuamka kutoka usingizini. Upesi akatoka ndani ili kujua jambo gani linaloendelea usiku ule. Alishangaa sana alipoona mwanga ukimulika mara kwa mara mithili ya miale ya radi nje kidogo ya kijiji cha Gamboshi. Haraka akarudi ndani, akachukua chungu chake na kuanza kufanya makeke ili kujua kipi kinachojiri. Aliona pambano kubwa, Shija na Adnan wakichuana vikali. Hakutaka kuacha kushuhudia mpambano huo wa kukata na shoka. Lepe la usingizi lilimpaa kabisa. Mzee Mito Mingi naye alifanya hivyo hivyo. Aliamka na kushuhudia mpambano huo, lakini upande wake hakufurahishwa na kitendo cha Shija, kwani dhamira yake ilikuwa ni kumuua Adnan kwa mikono yake mwenyewe. Alitamani kwenda kuingilia kati, ila alihofia kuongeza maadui maradufu. Hivyo basi aliomba Adnan aibuke kidedea kwenye mapigano hayo ya nguvu za giza. Kwingineko, safari ya Jacobo iliendelea. Akiwa angani, aliona taa nyingi kwa mbali sana. Taa hizo zilimulika vizuri kabisa. Dhahiri shahiri ulionekana mji mkubwa wenye maendeleo haswa. Mji gani ule? Alijiuliza Jacobo kabla hajapata jawabu la swali lake. Kwenye wingu dogo kulitokea kiumbe cha ajabu. Kulitokea mtu mwenye vichwa vitatu akiwa na jicho moja.
Zikolikosiki Zigozi iye Ijakoboyi Musileko sikondi. Habari yako Jacobo, karibu sana katika anga la Dombili. Jua upo katika himaya yenye nguvu kubwa, labda kushinda sehemu yoyote kutoka hapa ulipo mpaka Geza hekaluni sio mbali sana. Ila kabla hujatua, napenda kukupa ukumbusho juu ya kile unachotakiwa kuzingatia pindi utakapokuwa huko. Jacobo, una mengi sana ya kuzingatia huko, lakini kubwa zaidi na ambalo ni muhimu ni kuwa hutatakiwa kuvunja sheria za Geza, na ikitokea umevunja utajikuta matatani endapo ukikeuka. Nafikiri hilo ulishaambiwa tangu awali. Kula chakula chochote utakachopewa, na hiyo ni lazima. Kuwa mkimya hata kama bado utapoona kitu fulani. Mfano, unaweza kumwona mtu yoyote unayemfahamu au ambaye uliwahi kumwona sehemu fulani. Hutatakiwa kumwonyesha dalili hizo kwamba unamfahamu. Kiukweli majaribu yatakuwa ni mengi, lakini muhimu unatakiwa kuyavuka.
Kiumbe huyo wa ajabu alipokwisha kusema hivyo alipotea. Jacobo alishusha pumzi ndefu. Safari iliendelea. Muda mfupi baadaye alitua nje ya Geza hekaluni. Aliwakuta watu wawili wenye maumbile madogo madogo.
Karibu sana Jacobo, hapa ndiyo Geza hekaluni. Ngoja uletewe mwenyeji wako.
Mmoja wa wale watu alisema. Jacobo aliitikia kwa kichwa, macho yake yakiangaza huku na kule. Alistaajabu kuona mandhari ya Geza, kwani ulionekana ni mji mzuri sana wakao taa za aina mbalimbali.
Alisashimu mankuli injo nje mwakangenyinyi osikosindi jivoni.
Aliongea mtu huyo aliyemwambia JB kuwa ataletewa mwenyeji wake atakayekuwa naye. Punde si punde alitokea mwanaume wa miraba minne. Mwanaume huyo alionekana kuwa shupavu, huku uso wake ukiwa umechakazwa na chale mbalimbali. Baada ya mtu huyo kutokea, kufumba na kufumbua, Jacobo alijikuta yuko ndani ya chumba Chenye giza totoro. Zaidi, chumba hicho kilitoa harufu mbaya. Taa iliwashwa kwa mara nyingine tena, alimuona yule mwanaume. Safari hiyo mwanaume huyo alikuwa amevaa mavazi kama aliyokuwa amevaa mwenyewe. Mbele yake aliona mtu akiwa amesimama kwa mikono na miguu. Punde akatokea mtu mwingine naye akiwa amefanya hivyo hivyo. Muda mchache tena alitokea mtoto mdogo wa makamo kuanzia miaka 3. Mtoto huyo alikuwa amekamatia sufuria jeupe lenye vitu ndani, vitu ambavyo vilikuwa vikitoa damu. Moja kwa moja alielekea kwenye moja ya watu wale waliokuwa wamesimama kwa magoti na miguu. Alipolitua sufuria lake kwenye mgongo, ghafla iligeuka meza. Kitendo hicho kilimshangaza JB, lakini alipiga moyo konde, na hapo yule mtoto alipotea.
Karibu mezani upate chakula kwanza, kisha mambo mengine ndiyo yaendelee. Jina langu naitwa Alishahimu Mankuli. Sijui wewe mwenzangu unaitwa nani?
Mimi naitwa Jacobo, au ukipenda niite JB, alijibu Jacobo, wakati huo akizipiga hatua pole pole kukaribia meza hiyo.
Ala, sawa, mimi nitakuita JB. Basi karibu sana Geza hekaluni. Dhamira yako itakwenda sawia kabisa kama utanipa ushirikiano.
Akapiga mwayo kwanza, radi ikamulika sambamba na ngurumo nzito kuunguruma, kisha akaongeza kusema,
Ukitulia utaondoka hapa ukiwa na uwezo mkubwa. Mengi tunayoongea, ila kwa sasa kula kwanza chakula hiki mahususi kwa ajili yako JB.
makala hii itaendelea. Mambo vipi? Mimi naitwa Davistar Mata, Mr. Facts. Asante sana kwa kunichagua, asante sana kwa kuendelea kunisapoti. Leo nina kitu kipya ambacho naomba nikufahamishe. Nimeanzisha akaunti mpya ya YouTube na hii akaunti inaitwa Davistar Mata Historia. Lengo zaidi la kuanzisha akaunti nyingine, kwa sasa nataka nitenganishe story na makala na simulizi. Kwenye hii akaunti mpya ya Davistar Mata Historia na kuwa naweka makala za kusisimua zaidi na zile za kutisha zaidi, lakini yote ni matukio ya kweli ambayo yamewahi kutokea duniani. Kwa hiyo kama ulivyonisapoti katika akaunti yangu ya zamani ya Davistar Mata, naomba hivyo hivyo unisapoti katika hii akaunti mpya ya Davistar Mata Historia. Cha kufanya, naomba ingia YouTube, andika kwa jina la Davistar Mata Historia, utaiona. Alafu subscribe na kisha bonyeza kengele ili uweze kupata taarifa kwa kile ambacho nitakuwa na kiposti kila mara. Kingine, nimeanzisha group langu la WhatsApp kwa ajili ya historia pia, na kukaribisha kwenye hili pia. Gharama ni nafuu zaidi, 2500, ambao ni kwa mwezi tu, kiasi ni kidogo kabisa. Karibu sana tuweze kujua tumetoka wapi, tuko wapi na tunaenda wapi, kwa sababu historia ndo ambazo waga zinatuwezesha sisi tujue tumetoka wapi, tunaenda wapi na tuko wapi. Mimi naitwa Davistar Mata, nikushukuru sana kwa kunisapoti. Endelea kunisapoti kwa sababu still bado nahitaji support yako, bado nahitaji support yako. Kwa hiyo nakuomba sana, asante sana, Mungu akubariki sana. Mambo vipi mdau wa Davistar Mata? Kwanza nakushukuru sana kwa kunisapoti kupitia kazi yangu ninayoifanya. Asante sana. Leo nina habari njema kwako wewe mdau wa makala za kihistoria na matukio mbalimbali. Ni kwamba kwa sasa nimeanzisha group langu la WhatsApp ambalo nitakuwa na kujulisha vitu vingi kuhusu historia na matukio mbalimbali yaliyowahi kutokea duniani. Na kuna baadhi ya vitu na matukio ambayo sitayaweka katika akaunti ya YouTube, lakini nitakupatia kupitia group langu la WhatsApp. Ninakukaribisha sana. Na kwenye group letu hili utakuwa unachangia kiasi kidogo tu kwa mwezi ambacho ni shilingi 2500 kwa mwezi mzima, yaani ni kama umechangia 625 kwa wiki. Ninakukaribisha sana. Karibu tujiunge, tujue tumetoka wapi, tupo wapi na tunaenda wapi. Unaweza kuwasiliana nasi kupitia namba hizi 0672 92 30 92. Karibu sana na asante sana.